Mradi huu ambayo Mama Samia ametupa fedha shilingi milioni 80 kwa ajili ya madarasa manne ya sekondari kata ya Nangando. Na tupo hapa leo sasa takriban tunakaribia wiki moja tunafanya kazi. Lakini fedha ambazo tumeingiziwa na mpaka sasa tunaona zinaenda vizuri kwa sababu mafundi yameshapatikana na msingi tayari umeshakamilika. Tunaendelea na zoezi la utaratibu kwa ajili ya kuendelea kufanya shughuli zingine ikiwemo pamoja na umwagaji wa zege. Lakini wananchi bado hawajajitokeza kwa nguvu kubwa. Hivyo nashauri tu kama patakuwa na uwezekano wananchi wa kata Nangando waone ni sehemu yao ya kuguswa ili wao wajitokeze kwenye nafasi hii kwa ajili ndio fursa ambayo sisi tumepata na wenzetu wengine bado hawajabahatika kuipata. Lakini viongozi wa serikali ikiwemo watendaji, wenye viti na wajumbe wa vitongoji na wajumbe wa serikali tunafanya nao kazi vizuri kwa ushirikiano mzuri. Kwa hiyo tunashukuru na tunasema tutaendelea kuwapa elimu wananchi ili waweze kuja kufanya kazi kwa ajili ya majukumu yao ikiwemo sehemu ya taasisi nzuri ya elimu. Nini ni kwa maana ambayo fedha ambazo tulizopata kutoka kwa mama yetu Samia ambaye inajenga madarasa manne. Madarasa tupu manne ndio tunatumia hiyo milioni 80, kila darasa moja milioni 20. Na pia haitoshi hiyo fedha kwa maana inatakiwa nguvu za wanajamii ziwe nyingi sana ili kuweza kumalizia hiyo milioni 20 ifanye kazi vizuri kwenye darasa moja. Ambayo tumefika mpaka sasa hivi madarasa yetu yote yapo kwenye msingi na tunaendelea kwa ajili ya zoezi linalofuata kwa ajili ya kumwaga zege ili madarasa yaweze kumalizia. Kuongeza kwamba ni wasii tu wananchi wa Nangando waone sehemu hii ni sehemu ya kuguswa sana. Ni bora uache vitu vingine vyote kwa ajili ya hii shule kwa sababu ndio sasa hivi shule yetu inaenda vizuri na inakuwa ni shule ya kisasa. Kwa hiyo wananchi wakimbilie kwenye hii kazi na sio kukimbia. Tunashushana moyo lakini pia tunapunguzana nguvu kama viongozi kwa sababu kazi tunayofanya ni kubwa, alafu unakuja wananchi bado hawajitokezi. Kwa kweli wanatuvunja moyo sana. Mimi naomba wananchi wajitokeze sana ili tuone kama tuko pamoja kuanzia chini.